Na si mko na mtoto na yeye nje? Na mbona ukachukua msichana wangu ukijua uko na mwingine? Akamwambia hapana, hufai kufanya hivyo, ni vibaya sana. Kama mimi nimekwambia kama mzazi ni vibaya sana. Usirudie hiyo mambo tena. Ndio akamwambia nataka mdivorce, sitaki msichana wangu akae na mtu anaharibu jina, na pia kazini ndio saa hii anajiinua, mbona unamharibia? Nikaingia huko, tukaambiwa toeni viatu, hakuna kuingia na viatu, angalia nyuma. Sasa tunaingia tukiangalia nyuma, hakuna kuangalia mbele, Kinyume nyume ndio hiyo sasa.
Kinyume nyume.
Tukaingia, hatuoni nani hata anaongea. Nikashtuka. Unaulizwa maswali tu na hujui ni nani anajibu. Ndio unaambiwa na nilijua hiyo, nilisikia hiyo na nikaambiwa kuna kiuganga mahali iliniambia huyo msichana atakuja kukumaliza na ni yeye alikumaliza. Na mimi sikuwahi fanya hiyo mambo ya uchawi. Mimi nilikuwa nimeokoka sana. Ndio akamwambia unataka tumfanyie kitendo gani? Ndio sasa akamwambia mimi nataka tumharibu akili yake kwa maana ule msichana ni mwerevu sana. Ni ticha. Nataka tumharibu akili zake asijifahamu. Ndio sasa akaenda mambo yao ya kiuchawi. Nikiwa kazini nasikia kizunguzungu, nasikia kaanguka. Mara ya mwisho nikakimbishwa, nikaenda hospitali hapo Murang'a Hospital, nikalazwa. Kumbe ni ile kiuchawi sasa imenifikia. Imeanza kuniingia pole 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 pole.
Nini ilikuwa inakufanya?
Mtu mambo mingi sana. Vile alienda huko akaingia na pasta huko, akaambiwa kuna mama fulani ameketi huku kanisani, tunataka tumuone, tumwambie kitu fulani. Tutamwita kwa majina lakini amevaa nguo fulani, asimame. Mamangu ndiye alikuwa amekaa hapo nyuma ya mlango, akasimama, akaelekea hapo mbele. Sasa akaambiwa, unajua msichana Miriam? Nikamjua.
Hello, habari yako?
Mzuri sana.
Unakaa vizuri.
Asante.
So, mi naitwa Mercy, huwa naweza keti chini na watu nisikie story yao, maana unajua watu wanapitia hali ngumu, na through kutell your story inaweza ikafunza mtu, inaweza ikafungua mtu macho ama ikusaidie tu kwa njia yoyote. So kabla tuendelee, ningeomba ujitambulishe, utuambie unaitwa nani?
Kwa majina ni Winnie Wanjiku Kariuki. Nimetoka Nyeri. Ndio.
Winnie, Nyeri. Nyeri kuna chakula kwa wingi. Vizuri, maisha ya Nyeri ni mzuri, watu wanafanya ukulima kabisa.
Ndio.
So maisha yako inaanzia wapi?
Si tumelelewa na mama. Mamangu kwa majina yake ni Regina Wanjiru. Tuko na baba yetu pia, tumezaliwa tukiwa watatu. Ndugu wawili na mimi. Nilianza maisha mazuri tu juu waliweza kunipeleka shuleni. Nikaingia primary school which was Kahua Primary School. Kuanzia chekechea mpaka mwisho nikamaliza class 8.
Okay.
Ndio.
Changamoto pengine za ukisoma?
Nikisoma, babangu akaenda kazini Nairobi. Vile alielekea kazini alikuwa anafanya kazi ya masonry. Akiwa harakati za kazi akapatwa na accident. Akaanguka, akapata shida ya mgongo.
Oh.
Ikabidi aelekezwe Kenyatta National Hospital. Mahala alilazwa kwa miezi 2 bila yeye kujisikia. Alikuwa kwa hali mbaya sana kwa vile alipelekwa ICU ndio afanyiwe operation. Tulikuwa na shida mingi, hatukuwa na pesa ya kutosha. Tukaita wanakijiji waje watusaidie. Alikuwa anahitajika 200,000.
Kai, 200K.
Ndio alikuwa anahitajika na sisi hatukuwa na hiyo uwezo. Ikabidi mamangu hana uwezo, hana mbele wala nyuma, kwa maana pia yeye alikuwa tu anatarajia yeye babangu. Hiyo kazi ndio tulikuwa tunakula, ndio ilikuwa anatulipia school fees. Dadangu alikuwa high school, ndio alikuwa anaingia kidato cha nne, alikuwa na afanye mtihani wake wa mwisho. Sasa ilibidi asimame na shule, agoja mpaka pesa ipatikane kwanza ya hospitali, lakini Mungu ni mwema, tukapata watu wa kutushikilia. Ile pesa ikaweza kutosha, mamangu akakopa loan, akaweza kupeleka sistangu shuleni ndio aendelee na masomo yake. Ndio. Babangu naye alipolazwa hospitalini walisema pesa haiwezi tosha, kwa maana kuna kitu ambayo hawakuwa wamenunua ilikuwa inahitajika pia 100,000, na hawakuwa wamemweleza ya kwamba hiyo, alikuwa amemweleza 200,000 itatosha, lakini daktari mkuu alipokuja alimwambia hapana, akiekwa hiyo kitu haitamsaidia. Ingebidi aekwe hiyo pesa ya 300,000, kitu itaishi milele yenye atakuwa anaenda check up, anakuwa sawa. Ndio akalazwa, daktari akampea ruhusa sasa aelekee nyumbani. Hangeweza kukuja ushago kwa maana alikuwa anaelekea anaona daktari, so ingebidi akae pale Nairobi na dadake amwangalie, kwa maana hangeweza kutembea. Haya, alikuwa kwa hali ingine mbaya sana. Kwa choo hakuwa anajipeleka, alikuwa anashikiliwa, kuoshwa.
Uwe.
Hey, alikuwa amepitia hali ngumu sana ambapo hata sisi wenyewe hatungekubali kumuona kwa maana tulikuwa na huzuni sana mahali pale. Ndio sasa akaelekea hivyo, maisha ikakuwa sawa, akatibiwa, akaletwa nyumbani, tukashangilia sana kwa maana amerudi. Kutoka hapo mimi nikiwa tu ndio nilikuwa darasa ya nne, nilikuwa naelekea tano. Nikasoma, nikafikia, nikafanya mtihani wangu wa mwisho vizuri, nikapata marks mzuri, nikaenda shuleni. Sasa pale pa kuitwa shuleni ya kwenda high school, sasa pesa ikakosa. Kwa maana nilikuwa nimeitwa Alliance Girls na hiyo shule inahitajika na pesa mingi. Mungu ni mwema, nikapata sponsorship ya Equity, wakani sponsor kutoka form 1 mpaka form 4, lakini mimi nilipoingia hapo nilikuwa na akili mingi sana, singeweza kuconcentrate kwa darasa. Unajua watu wa Equity usipofika ile marks wanataka, kama ni A ameahidi ni A, upate A mpaka form 4, lakini mimi nilikapata B, nikapata C, kwa maana nilikuwa na ile mafikiri ya nyumbani ya babangu, wakaniachilia. Sasa ikabidi mimi nirudi nyumbani kwanza. Mamangu na yeye anateseka huko na babangu anamlisha, anamuosha, hana mbele wala nyuma. Ndio sasa wakafanya kukopa loan tena. Wakaenda wakakopa loan, mimi ndio niko form 3, wanataka pesa. Sitaki kukaa nyumbani, niko na nimeshikwa na stress mingi. Ikafika mahali nikashikwa na depression mpaka nikiongeleshwa na mtu sielewi chochote, sisikii. Lakini pesa ikapatikana. Mamangu alikuwa na ng'ombe, akaona ile loan haiwezi hakuwa qualified vizuri, kwa maana ile alikuwa amechukua mbele awali hakuwa ameilipa. Ikabidi auze ng'ombe. Ng'ombe tulikuwa na mbuzi vifungo, akaziuza ndio akapata hiyo pesa kidogo tu. Aliwaahidi atapata tu 20,000 ndio ilikuwa inahitajika kwa term 3. Ndio nikapelekwa shuleni nikasoma vizuri. Maisha yangu ikakuja ikabadilika, nikafanya form 4. Sasa vile nilifanya form 4 nilipita vizuri kwa maana nilipata B plus. Sasa nilikuwa ni join the university. Nilikuwa nimeitwa shule MKU University, Mount Kenya University. Ndio nilikuwa niingie hiyo shule. Sasa nikapata bado sponsorship ingine ya kuingia MKU kwa maana nilipita vizuri. Nikaingia hapo nikafanya masomo yangu vizuri. Nikamalizia, nilikuwa nasoma For 4 good years nikafanya teaching. Nikafanya teaching vizuri 4 good years. Haya, ndio nikaweza kupata kazi. Niliajiliwa kazini, lakini nilienda primary school, nikafunza huko. Nikaweza kusaidia mamangu vizuri.
Ulikuwa chopi, na machopi wakipata marks mzuri kwa wanapatanga kazi ya kufunza.
Ndio, nilipata kazi vizuri, nikalipwa vizuri. Mamangu pale bado babangu ako under medication. Nikaweza kuwapea pesa at least juu alikuwa anaenda kuona daktari na clinics, mostly clinics zake zilikuwa muhimu kwa maana alikuwa anaenda wiki mara mbili na ilikuwa ina cost pesa gari na dawa zake pia painkillers za kumeza. Nikaweza kucater for them, wakafurahia sana, nikaelekea vizuri. Ndio nikakuja kuolewa, nikapata bwana kutoka Murang'a.
Ulimpata wapi?
Tulipatana kwa yeye, mimi nikitoka shule, nikitoka kazini ndio tukapatana na yeye. Alikuwa anapika, alikuwa na bakery, alikuwa anapika mandazi, tungumu, snacks ndizo alikuwa anapika. Ya saa vile aliona msichana, mimi nikamkubali kwangu. Akaniambia atanipeleka kwetu, nikamwambia ni sawa, haina shida. Nikaenda kwa wazazi, akanipeleka kwao kwanza, tukaonana na wazazi wake, akani introduce vizuri, pia mimi tukaenda kwetu tukaintroduciana. Ikafika mahali sasa atatoa mali yangu sasa. Ndio sasa akajiorganize na wazazi wake, akatoa mali vizuri, akapokewa nyumbani, nikapewa yeye. Sasa tukaishi na yeye, bado hatutahama sasa, tutakaa tu huko juu mimi niko kazini, singeacha kazi. Nikabidi tu rent kanyumba, tukakaa pamoja, bado akiendelea na kazi yake ya bakery. Sasa vile alinichukua, alikuwa na pesa, alikuwa na pesa sana. Akaniambia ama unaweza acha hii kazi ya teacher ukuje tupikange na wewe. Nikamwambia inaweza kuwa ngumu juu ndio niko first year huku ndio nimeingia, siwache angalau niende miaka 2 3 tupangane. Akapana, hapana, kama hutakubali hiyo hatuwezi ishi na wewe. Nikamwambia mbona? Juu alikuwa anaona pale ni kama kuna wanaume wananitaka na wataniwin. Ndio. Sasa akaona hapana, huyu nikimwacha ataenda. Nikamwambia fanya aje, we nisubiri nifikirie, niongee na boss wangu, nisikie vile anaweza nipea. Kwenda enda tu hivyo, ni tukatumiwa barua, barua ikatumwa shuleni, napigwa transfer. Sasa nikamwambia sasa mimi nimeletewa barua hapa, nafaa kwenda Murang'a nikafunze huko. Na huko ndio kwao Murang'a sasa. Nikamwambia sasa naenda Murang'a Mangu Boys, naenda kufunza huko. Mangu Boys iko Murang'a. Nataka kuingia huko na nikapewa 2 month, nilikuwa nimejipanga. Ni report date 14 hiyo mwaka. Akaniambia huko Murang'a na ni kwetu, si ni sawa utaenda hata utakaribia nyumbani. Juu tunaishi hapo Maragwa na nyinyi mko karibu pia. Nikamwambia ni sawa, wacha mimi niende. Nikamwacha yeye huko, bado anaendelea na kazi. Alikuwa na brother wake bado. Sasa vile nilienda nikaingia kazini huko, nikaendelea vizuri. Yeye akaniambia atakuja kutembea. Nikamwambia ni sawa, nataka kutembea eh. Haya, utaacha nani kazini? Akaniambia ako na brothers wake wako huko, anaweza waachia kazi. Anawaamini sana kwa kazi yake, kwa maana amewafunza na ameishi na wao na amewalea. Nikamwambia ni sawa, wewe waache, we kuja. We kuja utembee uone huku pia. Juu alikuwa anafikiria huko nimewekwa na mwanaume mwingine. Na hapana, mimi sikuwahi fanya hivyo, nilikuwa tu napenda yeye. Akakuja, vile aliacha huyu kijana akamwachia stock, akamwachia kila kitu. Lakini vile alimwachia kazi akiwa huko, anampigia simu hashiki, anapigia mabeste wake ndio akamwambia, we hujui aje nduthi yako iliibiwa ya kazi yake ikaibiwa ya kazi yenye sasa ilikuwa ina supply zile vitu zake. Hey, akaona Hapana, kumbe ni hao majamaa wake walikuwa wamepangana, yeye akitoka waibe hii nduthi yake juu kwa maana wako wanamtakia mema. Juu alikuwa na pesa, alikuwa anataka huyu mtu aishe kabisa. Mi nikiwa huko nikamwambia, he, sasa utafanya nini? Si urudi kwanza ushughulikie na mambo ya nduthi na kazi yako. Kufika huko bado akapata hata ile kazi yake iko chini, vitu zake hakuna faida. Brother yake amekopa kwa duka mingi sana ndio anunue unga za kubake, hawezi kulipa, ajui pesa mahali ilienda. Kumbe aliekewa dawa, brother yake aliekewa dawa na wasee fulani ndio akaibiwa hizo vitu zote mpaka simu, ndo maana alikuwa ashiki simu, ikaenda off, kila kitu ikaenda off. He, akaniambia, "Unajua wewe ndio cost ya hii mambo yote." Nikamwambia, mimi si nilikuambia mimi we ukae huko maintain kazi yako, wacha mimi niende nijipange, kwa maana hatuna mtoto kwa saa hii, tushughulikie na masaidi yangu ya hustle yangu. He, akapana, hapana, huwezi nifanyia hivyo. Sasa akaanza kuniblame na mimi sijamfanyia chochote. Akakaa siku mbili tatu kama hajaniongelesha, nampigia simu ashiki, ameshikwa na stress. Vile nilipigia mabeshte wake akaniambia, he, huyo sahii hana kitu. Kila kitu yake, hata banki yake imehackiwa, iliibiwa pesa yote, ajui vile aliweka pin, ajui nini, hana kitu. Nikiwa kazini nikaambia boss anipe ruhusa, kuna kitu imefanyika emergency, nifike nyumbani. Nikaenda nyumbani, ndio ni sasa nikakuja nikampata. Sikuwa nienda nyumbani, nilikuwa nienda kwa huyo boy wangu, nikafika huko nikampata amechapa, hana kitu, nyumba amefungiwa nyumba juu rent alikuwa anaishi one bedroom ya 6 7000 na hiyo pesa ndio tu alikuwa anatarajia kulipa nayo na hana, sasa hii hana kitu. Mimi bado unajua saa mtu akiwa kazini pesa yake kwanza haingiangi, unasubiri kwanza miezi 2 3 ndio sasa akaunti ianze kufanya kazi. Mimi nikienda huko nakumbuka wazazi wangu na hao pia wananitegemea. Nikashindwa saa nitafanya nini? Kabidi tuachane kwanza, ndio nikamwacha mimi kwanza, nikaenda nikarent, bado nikarudi kazini yangu sasa, nikamwacha. Vile nilimwacha huko alipata msichana.
Aya.
Wakapatana msichana. Sasa ule wa kumtuliza wakakaa na yeye na mimi sijui, na ndio beshte yangu alikuwa huko akanipigia akaniambia, he, najua Miriam. Miriam ni nani? Ila Miriam huko Saidi anatembea na huyo chali yako, kwani mli break up? Nikamwambia hapana, mtu amenitolea mali tu break aje? Hatuwezi, ni ngumu sana. Mimi nilimwacha kwanza afikirie vile anataka na maisha yake. Kumbe huyu msichana alikuwa anataka amwin na hajui kama ameoshwa kila kitu. Sasa mimi nimeenda kazini nikasema hata sitaambia mtu, wacha kwanza wa move on. Hey, waka move on. Huyu msichana sasa anataka kunifikia sasa, ajue mahali nilienda juu mimi anafikiria ni mimi niliosha huyu chali. Akanitafuta na simu, ananitafuta na simu. Akanipigia, hello, mambo Winnie, poa. We, unajua Francis? Nikamwambia najua Francis. Kwa nini? Amefanya nini? Unajua saa nilikuwa na ile mshtuko, asikuwa amejifanyia kitendo baya. Nikamwambia namjua, unajua ni bwanangu. Nikamwambia bwanako aje na mimi sijui. Ndio akaniambia umekuwa umemove na bwanangu wewe, nitakuonyesha. Nikamwambia hapana, mimi hata niko Murang'a, niko mbali sana na yeye. Hawezi nipata. Msichana akasema atanifikia. Nikamwambia ni sawa, wewe nifikie, lakini ujue hakuna mambo niko na yeye saa kwa saa hii. Saa hii tuko tume divorce kwanza. Na wazazi hawajajua bado. Sitaki wazazi wajue juu itakuwa ni mzigo ingine bado kwa mamangu na ile akili ya babangu pia ako nayo. Sitataka kumnini sana. Msichana akanileta juu ndiye akanipata sasa, akakusema atakuja Murang'a. Alinitrack. Akanitrack na simu akanipata. Akakuja kumbe amebeba kisu akuja anidunge. Alikuwa amebeba kisu. Nikaingia huko, bosi yangu akaniambia hello, mambo madam, nikamwambia poa, kuna mgeni hapa nataka kukuongelesha. Nikamwambia sawa, welcome. Akaingia, kumbe ni yule Miriam. Nikamwambia Miriam, unafanya nini huku?
Kwani bwanako ako huku? Nikamwambia hapana. Akaniambia we tulia tulia. Naambia tulia nini? Akaanza kuleta vurungu shuleni. Nikaita marafiki wangu naambia kujeni, huyu mtu ataniweza. Ndio akatoa kisu anidunge. Mimi kuona kisu nikashtuka kwanza, nikakumbuka, nikahofia maisha yangu. Akafunga mlango wasiingie na wazuia wasiingie.
We.
Sasa tumebaki na yeye kwa room. Nang'ang'ana vile huyu mtu nitajitoa hapa. Uzuri ile mlango haikuwa na lock, funguo zilikuwa kwa staff room. We, sasa nikang'ang'ana, nilikuwa na nguvu kumshinda. Lakini aliweza kuniumiza hapa mkononi. Ndio tukaweza kufungua mlango nikahepa. Hey, makarau wamejaa nje, nikapata makarau wamejaa nje.
Ilikuwa ishu kubwa hivyo.
Ilikuwa kubwa sana kwa maana huyu amekuja akiwa mgeni na sasa amekuwa gaidi. Hey, sasa soja ndiye akaulizwa, unakubali aje hao magaidi waingie hivi hivi? Akaambia hapana, pia mi huyu ameingia tu kama mgeni, hakuna hata tumemfanya search na hatujapata kitu yoyote ya kuumiza. Alikuwa na silaha mbaya. Ndio wakamwambia, wakamshika kupeleka polisi. Na mimi nikakimbizwa hospitali juu nilikuwa na bleed sana. Nikaenda nikafungwa, sitaki kuambia mamangu niko hospitali. Sasa tukabidi tuende kotini juu tusimame na huyu msichana juu hiyo kitendo amefanya imeshtua wengi sana na angekuja kufanyia wengine kitu kama hiyo. Juu target yake ilikuwa aniue. Sasa akiwa huko alikuwa alienda akaandikiwa, nikapewa OB na yeye akaandikiwa attempting murder. Ndiye akakaa huko sasa akafungwa jela. Alikuwa na kesi akiwa jela bado. Ndio sasa mimi nikaenda nikarudi nyumbani. Nikapigia mamangu simu, nikamwambia hello mom, kumeenda hivi na hivi. Sasa tunaelekea kotini. Nikamuuliza, akaniuliza kwa nini mwanangu na hujaniambia? Nikamwambia ule kijana tulileta huko amenifanyia vitendo mingi sana. Mi hata nataka tu divorce tu. Juu huyu atakuja kuniua. Akamuuliza kwani na ni vile tuliona akiwa kijana mzuri huku. Nini imetendeka? Nikamwambia hapana, alikuwa na msichana na mimi sikuwahi jua anakuwa na msichana nje na pia wanakuwa na mtoto bado. Sasa alikuwa na defense huyo mtoto wake sana sana. Nikamwambia hapana, huyo mwanaume lazima niende kotini niitishe divorce. Tuende tuachanie huko sasa. Akapigiwa simu na mamangu, hello, mambo poa. He, unajua msichana? Namjua. Ni nani kwako? Kamwambia huyo ni rafiki yangu tu. Hakuna chochote mnakuwa na yeye? Na si mko na mtoto na yeye nje? Na mbona ukachukua msichana wangu ukijua uko na mwingine? Akamwambia hapana, hufai kufanya hivyo, ni vibaya sana. Kama mimi nimekwambia kama mzazi ni vibaya sana. Usirudie hiyo mambo tena. Ndio akamwambia nataka mdivorce, sitaki msichana wangu akae na mtu anaharibu jina na pia kazini ndio saa hii anajiinua, mbona unamharibia sifa? Ndio sasa akampeleka huko, tukaenda sisi wote na wazazi wetu tukaandamana, tukaenda hadi kotini, tukaachania huko sasa. Sasa tufanye divorce. We, lakini ile vile tulifanya ile divorce, msichana alifanya kuachiliwa na nini, alitoka huko Na bill.
Na bill.
Cash bill ya alikuwa anaitishwa 50,000, walikuwa na pesa saidia familia yao wakampea.
Ndio maana alikuwa na umang'aa hivyo.
Alikuwa na umang'aa juu alikuwa atajua, alikuwa kila kitu anajua atawin juu ya pesa. Na polisi wanapenda pesa sana, saa hii hongo ni mingi sana. Ndio sasa tukaachiliwa, tukaenda. Kumbe huyu kijana shosho yake anakuwa na mambo ya kiuchawi.
Uwe.
Sasa alikuwa anataka pia ni juu pia nimepata pesa, pesa yangu imeshaanza kuingia, niko smart, yeye hayuko smart. Anaona sasa anataka aniingilie. Ndio sasa akaenda kwa shosho yake ule sasa mganga ule wa kitambo, unaona waganga wale wa kitambo wanajua mambo mingi, wa shosho.
Wale washosho wa
Akaingia wa Ukambani. Alikuwa shosho yetu alikuwa Ukambani, lakini hakuwa Mkamba. Alikuwa amepata nini huko, ni shamba walikuwa wamenunua huko na babangu.
Mahali waligawiwa na familia yao, wakaenda wakanunua huko pesa yao, wakaishi huko. Sasa huyu kijana alikuwa na nini sana, walikuwa wanapendana na huyu shosho, akamwambia kuna msichana fulani nataka umfanyie kitendo yenye hatawahi sahau, yenye itamsumbua maishani mwake mote. He, huyu shosho vile alisikia hivyo akamwambia, na nilijua hiyo story, kuna kiuganga mahali iliniambia huyo msichana atakuja kukumaliza na ni yeye alikumaliza. Na mimi sikuwahi fanya hiyo mambo ya uchawi, mimi nilikuwa nimeokoka sana. Ndiye akamwambia unataka tumfanyie kitendo gani? Ndio sasa akamwambia mimi nataka tumharibu akili yake, kwa maana ule msichana ni mwerevu sana, ni ticha, nataka tumharibu akili zake asijifahamu. Ndio sasa akaenda mambo yao ya kiuchawi. Nikiwa kazini nasikia kizunguzungu, nasikia kaanguka. Mara ya mwisho nikakimbishwa, nikaenda hospitali hapa Murang'a Hospital, nikalazwa. Kumbe ni ile kiuchawi sasa imenifikia. Imeanza kuniingia polepole polepole.
Nini ilikuwa inakufanyikia?
Nilikuwa nasikia kichwa ikiniuma sana, akili yangu nasikia kichwa inaniuma, sitaki kitu, sitaki kuona mtu. Ndio akanipeleka hospitali. Ndio daktari akakuja akaniona, akaniambia ai, huyu hakuna shida yoyote tunaona, na kweli naumwa sana. Nikiwekwa kwa ile mashini hakuna kitu inapatikana, sina ugonjwa. Wananiambia nirudi nyumbani. Nikachukuliwa wakafikiria ni depression ya kuachwa na bwana, ile divorce ya haraka haraka. Lakini haikuwa divorce, ni ile kitu ilikuwa inaniingia polepole kiuchawi. Uganga mingi ilikuwa inanifuata. Nikapelekwa nyumbani, nikazidiwa zaidi sana. Hey, nikaanza kuota huko nikifanya vituko fulani. Nikaanza kuota, wakanirudisha tena, wakasema hapana, hey, huyu hayuko sawa. Babangu ako huko anasema huyu mtoto hayuko sawa, pelekwa hospitali, kichwa yake inaruka, hako sawa. Na akielekea hivyo hata haitakuwa mzuri. Ndio nikapelekwa hospitali, natibiwa na wanasema hii sio hiyo ugonjwa. Mamangu kuna mahali alikuwa anaenda kanisani, si ya Ukristo, kuna mahali alikuwa anaenda ya kiroho, na mambo ya kanisani ya kiroho inaonyeshanga mtu mambo mingi sana. Vile alienda huko akaingia na pasta huko, akaambiwa kuna mama fulani ameketi huku kanisani, tunataka tumuone, tumwambie kitu fulani. Tutamuita kwa majina lakini amevaa nguo fulani, asimame. Mamangu ndiye alikuwa amekaa hapo nyuma ya mlango, akasimama, akaelekea hapo mbele. Sasa akaambiwa, unajua msichana Miriam? Ambia Miriam, najua huyo Miriam ni mwenye alikuwa anataka kuini kijana wa msichana wangu. Ndio akamwambia ile matendo wanataka kufanyia msichana wako ni mbaya sana, unataka uombe sana sana, kwa maana ule msichana wako atakuja kuwa mwenda wazimu na hiyo kitu haitawahi mtoka, ataishi hivyo. Aya, akamwambia unaweza ni direct haki nijue vizuri kile kinachokula mtoto wangu. Akamwambia subiri kidogo, nitakuambia saa hii. Haya, ndio akamwambia kuna shosho fulani wa huyo kijana anaishi Ukambani na alienda kuroga huyo msichana wako juu ni msichana wako ni mwalimu. Akamwambia ndio ni mwalimu. Huyo msichana hapana, hayuko sawa. Saa hii anaelekea kuwa mwenda wazimu na level amefika sio mzuri, inabidi muharakishe, ako kwa hali mbaya sana. Hey, mamangu kusikia hivyo alishtuka akafaint kanisani. Sasa tunapigiwa simu, babangu ndiye anapigiwa simu, anaambiwa hey, mama yenu ako hapa kanisani na tunataka mkuje hapa mumuone. Sasa babangu na hawezi jitoa mahali yako. Sistangu ndio sasa ndiye alishughulikia hiyo maneno wakiwa na shosho yangu sasa ndio wakaelekea wakakuona mamangu. Mimi niko pale kitandani bado sijisikii vizuri. Hey, wakaenda wakamchukua wakamleta nyumbani. Nikiwa nimelala hapo na pia mamangu ndiye alianza kurudi fahamu zake, akaanza kutuelezea ile mambo aliambiwa kanisani. Akaniambia, hey, Kuna jambo inanisumbua akili na sijui nitakueleza aje.
Mhm.
Nikamwambia mama, mbona unanificha hii story? Lakini mimi nilikuwa naongea nalala, naongea nalala. Nikaamka tu nikamwambia, mama, kwani uko wapi?
Mhm.
Kuna story ulikuwa unipee. Naona yani siko sawa. Ndio akaniambia, unaona ule msichana alikuwa akudunge na kisu ndiye amekufanyia hii matendo yote.
Mhm.
Nikamwambia, sasa nitafanya nini? Na mambo ya kiuchawi ni ngumu kutoka. Ndio akaambiwa, ule shosho wangu akamwambia either mimi niende ni huko Ukambani, niende nione mganga mwingine juu hii mambo ya kiuganga lazima utolewe na mganga, huwezi tolewa hospitali.
Mhm. Mhm. We.
Uganga inapelekananga na uganga, na mwenye alikuroga haezi kutoa mpaka uende kwa mwingine akutoe.
Mhm. Mhm.
Hiyo mambo ya kiuchawi.
Mhm.
Ndio nikapelekwa Ukambani. Nikaenda tukaingia kwa mganga, mambo sikuwahi jiamini naweza fika huko juu mimi nilikuwa na Mkristo sana. Sikuwa nataka mambo ya uchawi mahali na mimi.
Mhm.
Nikaingia huko, tukaambiwa toeni viatu, hakuna kuingia na viatu, angalia nyuma. Sasa tunaingia tukiangalia nyuma, Hakuna kuangalia mbele, kinyume nyume ndio hiyo sasa.
Mhm. Kinyume nyume.
Tukaingia, hatuoni nani hata anaongea.
Mhm.
Nikashtuka.
Mhm.
Unaulizwa maswali tu na hujui ni nani anajibu.
Mhm.
Ndio unaambiwa ni wewe Winnie, ni Winnie. Umepitia mambo mingi sana na kuona vizuri, angalia kwa hii kioo.
Haya.
Kuna kioo ilikuwa hapo fulani, unajiona, unaona vitu zako zote, akili yako vile iko na mavitu.
Mhm.
Kumbe ni mavitu nilikuwa nimerushiwa huko, nakaa ndege zinatembea huko.
Mhm.
Ndio sasa akanitoa huko, akaniambia sasa kuna pesa fulani mtatoa ndio hii mambo ikutoke vizuri.
Mhm.
Hey, tukamwambia sisi na hatuna pesa, tumekuja utusaidie, tutafanyaje? Ni akasema tokeni kwanza hapo nje juu huku hakuwezi toka bila nini, lazima utoe hiyo pesa nawaambia.
Mhm.
Tukaambia mamangu twende twende twende. Tukaenda tukapiga simu nyumbani. Kuna ile pesa babangu alikuwa amepewa na watu wa kanisa walikuwa wamekuja kumuona, ilikuwa tuko kwa bahasha.
Mhm.
Tukamwambia, tukaambia sistangu ndiye ako huko, enda mahali fulani utoe pesa, uende kwa M-Pesa uweke, ndio sasa tulipe.
Mhm.
Hatutaki kumwambia tuko wapi. Akatuma, tulikuwa tunaitishwa 10,000. Hiyo mchawi alikuwa anataka pesa, tukamwambia angalau utukatie kitu kidogo tupate fare. Yeye akasema hapana, kama hamna hiyo pesa mtarudi muende. Na si hatumjui, tukasema hapana, hatutapiga mambo yako, acha tutoe pesa yako. Tukatoa 10,000. Nikatibiwa, huyu mganga akanitibu vizuri vizuri.
Mhm. Mhm.
Ndio nikaanza kurudisha fahamu zangu, nikajifahamu mahali niko.
Mhm.
Nilikuwa na mambo mingi sana. Ndio tukarudi nyumbani, nikarudi sawa juu huko kazini walikuwa washajua niko mgonjwa, lakini hajui ni wapi.
Mhm.
Boss anashinda akinipigia simu, hello, uko sawa, uko sawa? Namwambia bado. Haya, nakupea, ananiongeza siku bado. Nilikuwa nimepewa 3 months.
Mhm.
Nikae nyumbani kwanza. Bado niko 3 months, sikuwa napata pesa juu sasa nishaanza, nimeacha kazi. Siwezi lipwa kama siko kazini.
Mhm.
Nikamwambia, nikarudi sasa nikapigia boss, nikamwambia hello boss, niko sawa, naweza ingia kazi by the end of this month.
Mhm.
Kaniambia hey, by the end of this month hutaingia kwanza juu kuna mwenye alikuwa amekusimamia, huwezi ingia katikati until mahali atatoka ndio sasa wewe utakuja kuingia.
Mhm. Mhm. Yeah.
Hey, nyumbani hatuna kitu, pesa imeanza kuisha sasa. Pesa yangu inatumika yenye kale ka saving nilikuwa nimejiwekea, pesa ikaanza kuisha.
Mhm.
Mimi nikaanza sasa, nikaenda huko mashambani, kuna shamba mingi kwetu Nyeri tunalima. Nikaanza kwenda kwa majirani nikiomba kazi ya kulima.
Mhm.
Naenda na nafanya kazi, nalipwa 250 per day. Huko unalipangwa 250, unalipwa kutoka asubuhi mpaka saa 10 na hakuna chakula.
Mhm.
Nikaenda, sijazoea hii maisha ya kulima. Sasa nilikuwa naharasiwa sana. We msichana umekuja kuuliza kazi na uko mzembe, Uko mzembe sana, kesho usikuje kazi.
Mhm.
Sasa nashindwa nitaenda wapi? Nikilipa 250 yangu, uga ilikuwa imepanda sana kwa saa hii. Tulikuwa tunanunua uga shilingi 150 na hakuna boga.
Mhm.
Sasa mimi kitu ya maana nilikuwa nataka ni tupate chakula juu babangu hangekunywa hizi dawa bila chakula, na alikuwa ameandikiwa chakula ingine si ya kawaida, ni ile special food.
Mhm. Yes.
Anakula samaki, ni kitu sijai kula mimi mwenyewe. Samaki supu yake, unaendea supu, samaki ilikuwa ina cost 600.
Mhm.
He, si tulikuwa tunanunua omena, tunamwambia ni samaki kula. Juu omena ni 50.
Mhm.
Anakula, inasimamia hapo kwanza. Juu hizo dawa zilikuwa strong na asingekula zingemchoma sana. Juu hizo dawa ni kali.
Mhm.
Ndio nikapewa shilingi, nikamaliza nini kazi yangu, nikapewa 250, nikaenda na kauga, nikafika nyumbani. Sana mamangu ananiuliza kulikuwa sawa, na mimi sitaki kumwambia kesho siendi, naenda mahali pengine. Akaniambia sasa utafanya aje?
Mm.
Msichana wangu itabidi sasa uolewe. Nikamwambia niolewe mama, na hii mashida yote tumetoka kutoka kwa ndoa.
Mm.
Nikamwambia hapana, mimi sitaki mwanaume mwingine kwa saa hii. Saa hii nimetosheka na wanaume. Akaniambia hapana, wewe ni msichana mdogo, utapata mtu mwingine mzuri. Anani advise watu ni wengi nje na mimi naona hapana, naona kama ile kitendo itanifuata bado. Nikaendelea hivyo tukakaa. Nikaona hapana, acha nipigie boss tena nisikie kama atanikubali kazini. Nampigia simu hashiki. Ambia msichana, kwanza tulia, si ulisema uko mgonjwa, kwanza tulia tumalizane na huyu. Haya, mi nikakaa nikakaa. Kumbe wataki kuniambia walinifuta kazi, hawanitaki juu ya ile vitendo ilifuata huko, juu pia ingekuwa angekuwa kwa hali mbaya, juu hiyo ni shule na iko na sheria. Nikatumiwa barua kutoka huko, nikaenda kwa ofisi, nikaambiwa nichukue barua huko ofisi ya chief, chief wa kwetu.
Mhm. Mhm.
Nikaenda nikachukua barua, nikapata nikasoma, nikaambiwa sifai kuwa kazini na hakuna reason. Nikampigia simu, hello, hello boss, ati umenitumia barua hapa kwa chief, ni imetoka huko shuleni?
Mhm.
Akaniambia imetoka huko, sisi kwa saa hii hatuna kazi yako ile juu sheria ya shule imesema kitendo kama hiyo ikitendeka hufai kuwa huko, nafaa uache kazi.
Ai, ama ni hizo uchawi.
Ni bado ninaona ni hiyo uchawi ilinifuata mpaka huko kazini, maisha yangu ikuwe mbaya zaidi.
Mhm.
Ndio sasa nikaambia mamangu hapana, mimi sitaolewa. Niambia wewe ni msichana mdogo utapata mwanaume mzuri. Nikaenda kuna kazi ya hoteli ilitokea tao, za ushago tao, nikaenda.
Mhm.
Ndio huyo manager wetu alikuwa hakuwa na bibi, pia yeye alikuwa amedivosiwa na alikuwa amenipea story yake, anaweza nitaka. Sasa mimi nilikuwa naogopa juu hiyo hoteli tushaiongea na huyo jamaa na sitaki tena hiyo story irudie.
Mhm.
Juu ule bibi angesikia niko na huyu kijana angenifanyia kitendo ingine tena mbaya sana.
Mhm.
Ndio akanichukua nikaenda nikafanya kazi ya hoteli. Kazi ikakuwa smart. Customer wakakuwa wengi.
Mhm.
Ndio nikamwambia niongeze mshahara sasa juu kazi inaendelea poa, juu pia tuko na mgonjwa nyumbani.
Mhm.
Akaniambia ni sawa, nitakuongeza pesa haina shida. Akaniongeza pesa, mimi wazazi wangu pia nikawabaia vitu.
Mhm.
Sasa walikuwa wanakula vile wanataka. Babangu ile dawa alikuwa anakunywa bado ilikuwa inataka pesa mingi, ikiisha nanunua sasa.
Mhm.
Ilikuwa inataka 10,000 ya one month.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni dose moja ya one month.
Mhm.
Mi nikaona ile story ikaanza kunitoka sasa ya kiuchawi, nikaona sasa huyu mwanaume ni mzuri, ananisaidia wazazi wangu.
Mhm. Na hukuombewa?
Pale kanisani Niliombewa huko kanisani, tuliombewa sana ndio hiyo kimambo initoke.
Mm.
Nikaombewa sana na nikapakwa mafuta, ile mafuta ya kanisa.
So hata hukujua ni nini haswa specifically alikuwa amekufanyia, lakini ulikuwa umeambiwa kwamba ni yeye anahusika na mashinda uko nazo.
Sikujua juu alinifunga akili, singejua. Ndio sasa nikachukuana na huyu kijana, nikakubali ndoa tena sasa. Sasa nimekubali na yeye kabisa. Nimeona hapa ile mambo haiwezi nipata tena juu huyu alikuwa na bibi na bibi yake ndikuaga aliaga bibi ya huyu kijana. Kwa hivyo hakuna vile mambo inaweza nifuata tena. Na kwa maana yeye aliaga, watu wao wangenikubali, kwa maana alikuwa anaambiwa, "Eh, Yohana, wewe sasa unaweza pata bibi mwingine." Bado alikuwa na watoto na watoto wake walikuwa wanaishi na shosho yake, na shosho yake alikuwa amefika mahali anashindwa na hao watoto. Namwambia, "Eh, si uoane at least hao watoto wapate mama." Kamwambia, "Hey, mama ni sawa, mi nitapata, nitakuambia." Ndio sasa akaniambia, we, mi sikuwa na mtoto. Ya kwanza mimi sikuwa napata mtoto na ule kijana. Ni kama nilikuwa na shida fulani, singewahi pata mtoto. Sasa nilikuwa na hiyo interesting ya watoto. Ndio huyu kijana akaniambia ni sawa, mi niko na watoto wawili. Nikamwambia ni sawa, mi sina shida, hata nimependa watoto sana. Ndio akanipeleka kwa nyumbani kwao, akanielekeza kwa mamake, tukaongea vizuri, watoto wakanikubali tena sana, akaanza kuniita mama. Nikawachukua kama wangu sasa. Tukaishi na wao, nikawalea vizuri kama watoto wangu. Huyu kijana alinipenda sana sana. Kazi yetu ikakuwa mzuri, ikashika vizuri sana. Ndio sasa nilikuwa nifanyiwe harusi. Sasa venye tulienda kufanya mali, wale wazazi wetu bado walikuwa na nini, na hofu nami kwa maana wajui nimeenda wapi. Ndio wakaelezwa na wazazi wake, wakasikizana. Nikamwambia mama, kila kitu itakuwa sawa, usijali. Nikafanyiwa harusi ya kanisa ya Catholic. Hiyo kijana alikuwa anashiriki hiyo kanisa. Sasa nikatoka ile kanisa ya mama nikaenda huko nikakuwa mshiriki wao, ndio nikaolewa vizuri na harusi. Na nilikuwa itamani sana harusi na hiyo ilifanikiwa, Mungu alifanya vyema nikafanikiwa nao. Sasa ile hosi nilikuwa nimeenda, nilikuwa nimeambiwa sitapata mtoto. Kumbe bado ni ile mambo ilikuwa imenifunga ati sitawahi pata na huyu kijana mtoto. Lakini vile nilimwacha nikaacha mambo yake, ndio huyu sasa tukaoana. After 3 months nikashika mimba yake. Na nikakuja kupata kijana, mtoto wa kijana. Wakafurahia sana juu at least nimekuwa na mtoto wao. Tukampeleka nyumbani, kampeleka kanisani, akaombewa pia, mambo ikakuwa sawa.
Okay. So sasa hadi sasa uko kwa hiyo marriage?
Hadi saidi tuko na yeye na tunaendelea na maisha poa na tunalea watoto wao vizuri. Ndio.
Na hii time yote huu mtu sasa alirudi sasa kuoa tena ama hata hujui?
Huyo hata sikutaka kujua maisha yake kwa maana ile vitendo alinifanyia ningemfuatilia, ile mambo bado ingenifuata ya kiuchawi. Sikuwa nataka hata kidogo kusikia maneno yake. Ilibidi nimehama mpaka hiyo kaunti yao, tukaenda mbali sana na yeye. Hata mahali hata hangewahi nipata pia mimi mwenyewe. Ndio.
Wow. At least Mungu alikuokoa. Unajua, acha nikwambie, tukifall in love hatujuangi tuna fall in love na mtu aina gani.
Ndio.
Mpaka sasa mambo yaanze kukufanyikia ndio unajua kumbe huyu ni shetani alituma.
Ndio.
So kwa hayo yote uliweza kujifunza nini kwa hiyo situation ulikuwa unapitia?
Nilijifunza usikuwe mwaminifu kwa marriage sana, ati unakuwa unapenda mtu sana, ile kitendo atakuja kukufanyia hata wewe hutawahi amini. Ufai kufocus na mtu mmoja. Ndio, ufai kufall in love with one person. Yeah.
Ufai kufall in love with one person?
For now, for me.
Oh, okay.
For me, I can't.
Ulikipata pata.
Nilipitia mingi.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. So thanks sana kwa kuongea, ubarikiwe and Mungu alinde hiyo ndoa yako.
Amen.
Maana unajua saa ingine hatujui kwa nini tunapitia vitu zingine, lakini unapitia tu. So thanks sana na ubarikiwe.
Amen.